Mimi kwa jina naitwa Shangiti Juma, mzaliwa wa Micheweni, mkazi wa Micheweni. Sera inayozungumzwa au tutakayoizungumza ni sera ya utulivu na amani ndani ya nchi, na ndiyo marehemu Karume akasema kama tumejenga kiwanja chetu, lakini kiwanja tutakachochezea ni amani. Hicho kiwanja cha kuchezea ni amani, kwa sababu bila amani hamwezi mkacheza. Mtu yote aliyekuwa anataka lake anaweza kushawishi anavyoona yeye, haidhuru wafe watumia kwa mara moja, lakini lile lake analolitaka afanikiwe. Na chajiisha hasa kuhusu vijana, ndio wengi wanaodanganywa, wakaambiwa fanya hivi, fanya hivi, vuruga hivi, kataa hivi. Vijana na wahusia vijana, amani ikitoweka hakuna lililokuwa linalokuwa. Ikitoka amani, anayeumia hapo ni mtoto mdogo na mwanamke. Ukikosa amani, huendi sukuli, huendi chuoni, huendi popote. Lakini unapopata amani, waringa waringa, ufanya unalolitaka, unaenda katia kura yako. Ukishatia kura, rudi nyumbani, kwa sababu wewe huna unachokidai. Kuna maneno nayasikia sikia, sijui kama ni kweli au ni ya kusikia, kuambizana kwamba tukalinde kura zetu. Mlinzi wa kura ni tume ya uchaguzi. Mlinzi wa kura si wewe, hujapangwa, wadanganywa. Serikali imetoa mwito kwamba kuna watu maalum watakao kwenda hiyo kura ya mapema. Kuna watu maalum wakiwemo hao watu wa tume, wakiwemo na askari watakaosimamia zoezi zima la uchaguzi, kwa sababu siku ile itakuwa siku ile ya kura ya pamoja. Hawa wao hawana nafasi, hawa ni wasimamizi. Sasa ndio maana ya mapema, hawa watangulie. Kwa maana hiyo, nawahusia vijana na watu wote kwa pamoja, siku hiyo hawana haki wao, haki yao ni siku ya pili. Mtu yote aliyokuwa siku ile hahusiki, asikaribie kwenye sehemu hiyo, sio kwenda kukurubia, usikurubie, kwa sababu ni kwamba wewe watakuhatarisha amani. Kura ni haki ya kila mwananchi. Ukitimiza masharti ya kura, kwa sababu si kwamba uende tu kapige kura, utimize masharti ya kura. Ukishatimiza masharti ya kupiga kura ni haki yako.
Kura haki yako, amani wajibu wako.